Hello, good morning.
Good morning.
Habari ya asubuhi my brother.
Salama sana Mwashumbe.
Niambie nisikie kiongozi.
Salama sana.
Sasa naona umesema kwamba kuna kesi imekusumbua sana bana.
Yeah.
Hii kesi ni gani inakusumbua hivi? Kwanza unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Patrick Musai.
Musai, uko upande gani?
Niko Ravine.
Uko Eldama Ravine.
Eldama Ravine.
Habari ya Ravine.
Ravine hapana kelele.
Ati kesi yako ni gani Mr. Musai?
Kesi yangu ni saidie na madam moja wife to be.
Ehe. Ndio.
Tumekaa na yeye karibu miezi moja hivi.
Mlikuwa mnakaa pamoja.
Nilikuwa na yeye kwa nyumba.
Kwa nyumba yako.
Yeah.
Yaani kwa ufupi alikuwa ni demu wako umemweka kwa nyumba pale.
Ah, yeah.
Kwa mwezi mmoja.
Wiki moja hivi lakini nilikuwa nimchukue nyumbani.
Ulikuwa umuoe umpeleke nyumbani kwenu.
Bwana.
Ai, alafu?
Alafu nilifika siku moja akaniambia wacha nipige kwa kasimu wangu.
Ehe.
Nikamwambia kwa sawa, akaniambia nitarudi the following day, lakini alienda siku hiyo akaniweka blacklist, akaniblock kwa FB, akaniblock WhatsApp. Nikajaribu kupatana na yeye kumpigia simu achukui, nikapika na private, nilipojua aliniweka blacklist, nikapika na private, nikaingia akachukua, nikamwambia shida iko wapi, akakata simu.
Ehe.
The following day nikamfuata mpaka kwa kazini wake,
Ndio. Ukafuata mpaka kwa?
kwa kazini wake.
Ulikuwa unajua kwa kazini yake.
Yeye nilikuwa najua si mbali.
Ndio.
Nikauliza kwa plot, Sharon hapo, nikaambiwa hayuko.
Ehe. Ehe.
Alafu nikatafuta huyo dem, nikaambiwa hayuko, nikamwambia huyo dem akaenda wapi, akaniambia siyuko. Alafu nikakaa kidogo, yeye akatoka akanichungulia kwa mlango
Mm. Akiwa kwa kazini yake.
akiwa kwa kazini wake.
Ukamwona akikuchungulia kwa mlango.
Nikamwona, nikapata yeye akichungulia kwa mlango. Alafu nikamwambia, nikaingia tu kwa ndani, nikamwambia shida iko wapi.
Ehe.
Alafu akaniambia uniache, wachana na mimi.
Ndio.
Hapo nikamwambia shida ni nini, tukae chini tuzungumze.
Ehe.
Akakataa, akatoka nje, akawacha simu yake kwa kitanda, akatoka nje, alafu akaniacha nikiwa ndani.
Ehe.
Nikakaa kidogo, nikasikia hey, hii sasa itakuwa tricky.
Eh.
Nikachukua simu yake nikakuja kwangu kwa plot.
Eh. Ehe.
Baadaye nikatoka nikaenda job. Baadaye kitu kama saa 6:30 hivi akanipigia simu, akaniambia utaniletea simu, nikamwambia. Akanifuata mpaka kwa job. Nikiwa kwa job nikamwambia, akaniambia nipe simu, nikamwambia sitakupea unless tukae chini tuzungumze, lakini si leo, unless kesho tukifikiria.
Eh.
Huyo mrembo ni kama alienda akanishtaki kwa polisi, sijui kama ni alinishtaki ama ni kweli, juu nilikaa kidogo kitu kama saa 6 ya jioni, nikapigiwa simu nikaambiwa, habari yako Musai?
Eh.
Nikamwambia mzuri sana.
Mm.
Ah, uko na unamjua msichana anaitwa Sharon? Nikamwambia yeah, I know her.
Ndio.
Akaniambia uko na simu yake? Nikamwambia niko na simu yake. Mnajuana kama nani? Nikamwambia ni nani.
Ehe.
Akaniambia hapana, lakini anakataa pea simu yake, unapea simu yake. Nikamwambia okay sawa, mimi nishatulia, mwambia apige simu.
Eh.
Huyo mrembo akakujia simu yake, nikapea simu akarudi.
Mm.
Lakini baadaye akanitext kwa message, nikamtext kwa message, tukatusiana kidogo kidogo hivi.
Mm.
Alafu baadaye nikamwambia we ni tumetusiana lakini tusiani.
Mm.
Hii maneno hii akakataa kabisa, alikataa kukataa kabisa kabisa.
Sasa hivi nini unasema anakataa? Kwani ulikuwa unataka afanye nini akakataa hivyo?
Nilikuwa nataka arudi bwana, nilikuwa na bwana Kidi, nilikuwa nataka arudi yani.
Arudi kwako nyumbani. Alitoka kwa nini? Alikuambia labda sababu kwa nini alitoka kwako nyumbani?
Hakuniambia, lakini vile nilienda mpaka kwake nikaleta simu yake, baadaye nikamrudishia simu, alafu akaniambia kwa text, ulikuwa na demu moja au, lakini kwa ukweli Margidi nilikuwa na demu.
Eh. Ulikuwa na demu.
Ya, lakini nilipopatana na huyo mrembo nikaachana na yule, alafu nikafocus na yeye.
Eh. So kwa ufupi huyu demu hakutaki.
Huyu demu ameniambia hanitaki, lakini mimi nampenda tu hadi hata alikuwa amekubali nimweke
Ati ulikuwa tayari?
nilikuwa nimemweka hata FB, WhatsApp, yani kila mtu alikuwa amejua kabisa huyu ni wife wa mtu.
Ati ulikuwa umemweka wapi?
Umempost kote Facebook, WhatsApp, Instagram.
Umempost kila pale.
Nilikuwa nimeboss kila mahali.
Yeye alikuwa amekupost.
Ukisema nini?
Nilikuwa nikipost nikisema karibu nyumbani, karibu nyumbani, yaani maneno matamu tu, matamu matamu.
So hakutaki, ukampatia maneno matamu matamu kiboast kila pahali kwamba huu ndo mtu wangu sasa.
Hata tukiwa na yeye nilikuwa nikimpost tu tukicheka, hata yeye alikuwa anatuma comment pale.
Ndio?
Kidogo kidogo akanitumia, akanikataa kabisa kabisa, hadi yani hata nimekuwa fresh nini.
So wewe unashuku ni kwa nini hakutaki, amekukataa? Why?
Ameniambia alikuwa na jamaa.
Ati alikuwa na jamaa mwingine?
Lakini alikuwa na mwalimu wa high school.
Mwalimu wa high school. Kwa hivyo ameamua kurejea kwa mwalimu wa high school.
Yaani kama amerejea kwa mwalimu, lakini ameniambia niko na chali.
Ati amekwambia nini?
Ameniambia ako na chali mwingine.
Na sasa ukubali matokeo tu, kama yuko na chali mwingine ametoka kwako ameenda kwa chali mwingine. Sikubali matokeo, mbona unateseka?
Unajua sasa nilikuwa nimchukue nyumbani. Ile tu kitu ilinisumbua sana. Kama sijui mazee aliona kwa simu ya sister ama brother moja.
Oh, kila mtu anajua nyumbani kwamba unampenda. Wewe unataka tukusaidie vipi sasa?
Hata mazee nataka tumshawishi tumuone kama anaweza rudi form. Nitafurahi sana.
Oh,
So tukuregeshe form.
tumuongeleshe kama anaweza kurudi nyumbani.
Tumuongeleshe kama anaweza rudi form.
Wewe unaitwa nani tena? Niambia tu unaitwa nani? Anakujua kama nani?
Ananijua kama Tajin Mutai.
Kama?
Mutai, Tajin Mutai ananijua kama Mutai.
Mutai.
Yeah.
Wacha tujaribu. Na yeye anaitwa Sharon. Yeye yuko wapi na wewe uko wapi Mutai?
Mimi niko Ravine.
Na yeye yuko wapi?
Yeye ako tu hii Ravine, ako karibu town.
Haya.
Unatumia koti vibaya lakini
Unatumia koti vibaya lakini
upendwi, lakini unataka koti ikusaidie ufanye upendwi.
kama una kakitu siku hizi ni ngumu.
Ai.
Tafuteni pesa wanaume.
Mwache tu kuposti mtu. Nimempost Facebook.
Hello. Wanawake siku hizi kama una kakitu wake nani ni mbaya. Sasa ameenda kwa mwalimu wa high school. Na alikuwa amemboast kila pahali huyu jamaa.
Amepost Facebook, amepost status na alikuwa na comment.
Boy child iko na shida jamani. Tupatane na kina Ken Odero ako na pesa hapo na.
Hello.
Hello Sharon. Good morning this morning my sister.
Salama.
Habari ya Ravine?
Salama.
Mbona unaniongelesha hivyo Sharon jamani, ni kama nimekasirisha.
Naongea na nani?
Mimi naitwa Kimutai.
Kutoka
Niko katika ofisi fulani ya Council Guiding and Counseling
wapi?
hapa Ravine.
Alafu
Kuna jamaa amekuja hapa anasema vile yuko na stress, vile yuko na depression, mpaka tie ikifikia hivyo maybe anaanza kufanya kitu kingine ambayo ni mbaya.
Uko wapi?
Huyu jamaa anaitwa Mutai. Unajua Mutai? Mutai anasema vile anavyokupenda, umemwacha, yani yuko na stress, depression. Sasa sijui tutamfanya namna gani. Nikamwambia wacha nijaribu kuongea na Sharon nisikie anataka kitu gani.
Mko na yeye ama?
Naanza kumuita tu, hayuko mbali, lakini kwa nataka niongee na wewe kwanza nisikie unataka namna gani kabla ni muinvolve. Unajua tena katika gardening lazima ufanye ile inaitwaga ile private talk before you engage both parties.
Alikwambia lini wa?
Sasa hivi amekuja hapa mazee, yuko na wasiwasi, yani this guy is terrible, yani depressed, yani yuko na stress juu, oh, huyu Sharon nampenda, nimempost kila pahali. Amekupost kila pahali.
Alinipost lakini mimi sikumwambia anipost. Hiyo ni shauri yake.
Amesema amekupost Facebook, mama yake anajua, dada yake anajua. Hey, Sharon jamani, mbona unatesa huyu mwanaume?
Sasa nataka mimi nifanye aje?
Anakutaka.
Na mimi simtaki.
Kwa hivyo wewe humtaki. Kwa nini humtaki lakini Sharon Mutai?
Mtu anakupenda ni mwenye umpendi, sasa hiyo mapenzi itaenda aje?
Ati ametuambia kwamba atumemwacha kwa sababu hana kitu, ukaendea mwalimu ambaye yuko na pesa. Ni ukweli?
Haya, anakudanganya mwalimu. Nilikuwa naye kuanzia kitambo kama sijakuja Ravine.
Kwa hivyo uliplay mwalimu na Mutai kwa ufupi.
Ewa.
Sasa tumwambie aje?
Atumwambie aje?
Umesema haumtaki.
Mimi simtaki na nishamwambia simtaki na asikii.
Na umwambie tu leo asikie, mwambie leo asikie, aache kukufatafata. Wewe nini? Mutai.
Yes, bwana Kiti.
Hebu ongea na Sharon hapa akwambie.
Sharo, mambo?
Poa.
Habari ya Ravin.
Salama.
Sasa Sharo, si unisamee Sharo, for sure sijui kama nilikukosea ama ulinikosea, lakini naomba msamaha. Kama mwanaume amenyenyekea kabisa, nimepiga magoti na kuambia unisamee. Si unisamee turudiane Sharo.
Na nimesha kusamea lakini nilikwambia mambo yako, story yako na mimi iliisha. Ama
Haya. Kwa nini sasa mbona ukanitupa hivyo na sikukuwa na kosa, sikukuwa na makosa?
wewe unajua kenye ulisema wewe mwenyewe.
Lakini ni hiyo maneno tulisema ulinitusi kidogo nikakutusi kidogo, lakini nilikwambia mimi nimenyenyekea kabisa na piga magoti nisamee.
Ah, achana na mimi hata usiniongeleshe tena.
Sharo. Halo.
Hey, hey, Mutai.
Yes.
Hii kesi yako unaona wewe ndio ushamaliziwa tu.
Yaani kubali matokeo bro.
Ai ye.
Hapa naona hata upige magoti kutoka Ravini mpaka kwao.
Ah.
Ah, sioni ndugu yangu.
Kubali matokeo.
Sasa nini na niko na stress, nimekaa sana nasumbuka, nakaa tu kwa nyumba sitoki juu ya mrembo.
Itabidi utoke sasa.
Sasa nitafanya namna gani?
Mutai my brother.
Ametoka, amekata.
Itabidi amekata, wacha nataka nijaribu kumpigia tena. Sasa umwambie nini na amesema hakutaki Mutai?
Jaribu mpigie tena. Si hata wewe nisaidie, si hata wewe nisaidie
Ata
Sasa mimi nikutongozee ama nini nini?
muongeleshe.
utatumia koti
Ngoja ngoja ngoja, unataka nikusaidie aje Mutai?
Unisaidie muongeleshe anirudie kabisa, hata kama atanisamea nitakubali.
Kwani ulisema nini? Amesema si unajua kile ulisema, ulisema nini kwani wewe?
Nilisema yani aliniambia tu mimi sikutaki, for sure tumekaa na wewe lakini ridhika.
Eh.
Nikamwambia hapana.
Eh.
Lakini ile kitu ni kama alimfanya kukasirika sana. Nilimtext nikamwambia sitakurudishia simu, tumekaa na wewe kila kitu nimekuinvest kwako, hata ni kama hata umenikula kitu kama 10K, lakini ilikuwa tu hasira.
Eh. Eh. Oh, ulikuwa unataka compensation.
Yani like, ilikuwa tu hasira.
10,000 nzima.
Wacha nijaribu tena. Nyamaza.
Anatumia koti vibaya lakini pia Mutai bana.
Hello.
Sharon, mbona umekata simu tena my dear?
Huyo mtu sitaki kusikia maneno yake. Sasa aone venye atajisaidia yeye mwenyewe.
Sharon, sio basi usikate simu, acha basi tumalize hii story leo kabisa jamani dadangu, sawa?
Nimemwambia simtaki na simtaki, asikie kwa masikio yake mbili.
Sharon, hata tufanye nini hawezi kumregelea Mutai?
Ati siwezi?
Hata tufanye namna gani hawezi kuregelea huyu jamaa?
Siwezi rudia. Labda kuna kazi nimekosa ya kufanya.
Unataka juu, unataka ajiue kweli Sharon?
Hiyo ni sauri yake na watu yao.
Kwa hivyo akitaka kujinyonga ajinyonge tu.
Hiyo ni sauri yake na watu yao.
Hasikii bana, ananiambia oh, fanya kile uwezavyo. Hebu mwambie vizuri, usikate simu, ongea na yeye mpaka mmalizane asikie vizuri. Usikate simu Sharon.
Mimi siongei na yeye. Pea simu nikate simu.
Hebu ndio huyu hapa, mwongeleshe. Mwongeleshe 2 minutes. We Mutai.
Ah.
Yes.
2 minutes peke yake, ongea naye Sharon.
Sharo, please nisamee Sharo.
We Mutai hakutaki.
Ah, we Mutai sasa we basi.
We Mutai hatuwezi, ametoka
Ametoka.
Si ati ametoka, amekata simu.
tayari.
Mutai, we fanya hivi.
Wacha yes. Aha.
Nakwambia tu kimwanaume, huyu mwanamke hakutaki.
Aha. Mm.
Try to understand.
Mm.
Collect yourself, look for another woman.
Mhm.
Hapo Ravina pakosa watoto wengine
Mhm.
But this woman,
wazuri.
Mm.
hata vile anavyoongea, hakutaki leo, kesho, kesho kutwa,
Mm. Mhm. Mhm. Na milele.
ni milele milele daima. Asante sana.
Asante.
Aiye.
Sasa kile kitu utafanya, hiyo kumbavu yako ya kujifungia kwa nyumba, toka kwa nyumba, acha ujinga. Ni nini wewe unajifungia fungia nini kwa nyumba? Wacha ujinga, get out of that house. Okay?
Yeah. Okay.
Wacha ujinga, nimesema uache nini?
Ujinga.
Toka kwa nyumba, kafanye shughuli zako. Stress, stress kitu gani? Wanawake wameisha hapo Ravine?
Sawa mapenzi. Anaishi Ravine lakini kwao ni
No, nimekuuliza wanawake wameishi Ravine.
ati wana
Nimekuuliza wanawake wameisha Ravine.
hawajaishi, lakini she was the best.
No, if she was the best you can get the bestest.
Hey, okay.
Huyo nani anacheka cheka hapo?
Ni nani ni wife wa rafiki yangu tu.
Tena unafanya nini na wife wa mwenyewe hapo?
Amepita tu, alikuwa amepita tu.
Ndio anacheka cheka hivyo kuanzia tuanze kuongea anacheka cheka tu hapo.
Hapana, acheki kwa anacheka na mwingine pale nje tu. Niko tu karibu na wao.
Oh. So get out of that house, Mutai. Wacha upuzi, sawa?
Okay.
Na huyo mwingine mwenye utapata next sio kumpost tu, tafuta pesa uko unawapea pesa.
Haya, sawa bwana.
Wewe una post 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 post.
Hii mambo ya kuboast boast hakuna. Sawa?
Hiyo haisaidii hiyo peke yake.
Haya, pamoja.
Tuko mbele pamoja.
Mbele pamoja.
Haya.
Oh, sitoki kwa nyumba, oh, sijui niko na stress. Oh, hii upumbavu wanaume lazima iishe hii.
Hiyo lakini ishapiga kila mtu.
Ukiachwa achika.
Hiyo nayo lazima ikupate ndugu yangu. Ukipenda kuna vile inakuchapa hiyo stress.
No, sikatai. Ukiachwa kuna stress, lakini sasa sio unakaa tu sasa kila saa tu wewe tu ni kufikiria tu uliachwa. Get out.
Sharo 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 sharo.
Get out. Kutana na wanaume kule wakwambia, oh, what's the next step? Ala. Inaitwa KesiMashinani.
Mashinani.